Tukiachana hilo kwamba baadhi ya viongozi tu katika kaunti ya Kilifi sasa wanashinikiza kuongezwa kwa mgao wa fedha za ustawi wa maeneo bunge kutoka kwa serikali kuu kwa msingi kuwa ile ya sasa haitoshi kitu.
Kulingana na mbunge wa Rabai William Kamoti, mgao wa shilingi milioni 100 wanaopokea umewafanya kuwa ombaomba, kwamba wanahitaji milioni 200 kila mwaka katika eneo bunge hilo. Zumolo Wanje anaarifu zaidi.
Katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo baadhi ya viongozi katika eneo hili wanashinikiza kuongezwa kwa mgao wa CDF katika maeneo bunge ya hapa nchini kwa misingi kuwa mgao wa hivi sasa wa shilingi milioni 100 ni finyu mno.
Tunaomba serikali iongeze hii CDF. Kwa sababu gani? Wametaka 100% transition. Hii 100% transition kwamba secondary zetu sasa ziko na shida. Watoto wote wakitoka hapa wanatakana wote waingie secondary school. Madarasa hayajaongezwa. Kwa hivyo hii CDF saa hizi nyingi tunaomba kamati, kwa sababu sisi ni watu wa kuoversight, lakini huwa tunapeleka request zetu kwa CDF.
Kulingana na mbunge wa Rabai William Kamoti, mgao wa milioni 100 wa hivi sasa ni kidogo mno ikilinganishwa na shughuli ambazo wabunge wanastahili kutekeleza katika maeneo ya mashinani. Hivyo basi wanataka mgao huo kuongezwa hadi shilingi milioni 200 ili kukidhi mahitaji ya wakazi wa maeneo bunge mbalimbali hapa nchini.
Kweli ni kwamba pesa haitoshi. Tunaomba baada ya kusema 100% transition pia waongeze hii nani mara mbili ili tujenge madarasa ya kutosha ndani ya secondary schools na tuwe na nafasi ya kuangalia primary schools zetu.
Ni kutokana na uhaba huo wa fedha katika maeneo bunge mbalimbali humu nchini ambapo baadhi ya mashirika yamejitokeza na kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo bunge mbalimbali ya hapa nchini.
Years, we've built 25 classrooms, we've built 14 water cisterns, 35,000 liters. We've built 16 pit latrines, really nice pit latrines, and we've also constructed over 800 desks and delivered them to schools in need.
CDF sasa hivi ndio imefika pengine milioni 100, lakini tukianza ilikuwa ni milioni 60. Milioni 60 utoe administration, milioni 60 uangalie 25 secondary schools, milioni 60 uangalie 40 primary schools.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika maeneo bunge mbalimbali hapa katika kaunti hii. Kwako studio.
Na shukran sana Zumolo Wanje kutoka kaunti hiyo ya Kilifi.